Sijui kama umeona wanajeshi wa Israel huwa wanabeba machine gun ambao wengi hatuijui kabisa. Hii ni machine gun inayoitwa Negev, imetengenezwa na Israel wenyewe na ni 5556 machine gun inayotumia gesi. IDF wanaitumia kama squad automatic weapon. Hapa namaanisha kwenye infantry squad moja ya wanajeshi 9, wawili wanapewa hii machine gun. Na hii machine gun bana ya Negev inaweza kushuti marisasi 1050 ndani ya dakika moja. Hii ni hatari. Tofauti yake na machine gun zingine nyepesi ambazo zinaweza kushoot safe au full automatic, Negev yenyewe inaweza ikashoot kwa style ya semi automatic. Na iko hivyo ili kuweza kuwachanganya hao maadui wa Israel ambao mara nyingi huwa wana target sana hawa wanajeshi wa IDF wanaobeba hizi machine guns za Negev. Lakini haiwezi kuwa silaha iliyotengenezwa na Israel bila kuwa na teknolojia ya ajabu sana. Hii ni IWI E-Log. Hii teknoloji bana inarekodi data za hii bunduki. Kwa mfano, imeshuti marisasi mangapi, yamebaki marisasi mangapi, na je hii bunduki imeharibika. Lakini pia hii teknolojia inakuwa inajua kabisa hii ni bunduki ya nani, yani mwanajeshi gani anaimiliki hii bunduki. Na hii teknoloji bana inafanya hizi bunduki kwa rahisi sana kufanyiwa matengenezo ili muda wote kuwa tayari kufanya kazi. Lakini bana, kama wewe ni mwanajeshi alafu komanda wako anakuwa anajua kama unapiga marisasi haupigi marisasi vitani, inaweza kukufanya uwe unashuti marisasi mengi sana, sababu tunajua wanajeshi wengi vitani, yani kikinuka huwa wanatafuta sehemu za kujificha, alafu pakitulia ndio wanachomoka. Sasa kwa hii teknoloji bana itaumbua wale wanajeshi wanaojificha ambao hawataki kupiga marisasi yao.